Funika macho yako tafadhali. Inamisha kichwa chako, funika macho. Kama uhitaji kufunika macho, kuinamisha kichwa chako, tunakuruhusu unaweza ukaendelea na mambo yako kule pembeni. Tuna maana hii. Tunapofunika macho, sikiliza vizuri. Tuna lengo hili. Hapa kuna watu wengine wamekuja kwa bidhaa, wamekuja kwa namna zao, zile jeuri jeuri zao na vituko vituko vyao hatuhitaji kuvitazama, na ndio maana tunafumba macho. Lengo letu ni kutafuta utulivu, kwamba mawasiliano yao wewe na Mungu. Mtu mwingine yeyote asikuvuruge kwenye lengo lako kwa sababu unamuona. Ndio maana tunafumba macho. Lengo letu na maana yetu ni hiyo, wala si vinginevyo. Tunaondoa upuuzi wa mtu mwingine, lakini kama kuna mdudu, kuna kitu chochote kinachokatisha mbele yako, pembeni yako, nacho usikione kikakupa namna ya kucheka na kuanza kuhama mawazo yako uliyoelekeza hapa. Ndio maana ya kufunika macho. Basi kuna watu hawataki kuelewa.